Hello, habari. Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na teknolojia mbalimbali. Basi leo nimekuletea teknolojia hii hapa. Ni jinsi gani ya kulipwa katika mtandao wa Instagram. Yaani mtandao wa Instagram unaweza ukakulipa fedha nyingi sana, ila inatakiwa uzingatie baadhi ya vigezo. Na kuomba fanya hivi, kama huja subscribe channel hii, hebu angalia upande wa kulia mwa simu yako, utakutana neno limeandikwa subscribe. Ukifanya hivyo itakurahisishia kwa kila video ambayo nitakuwa naitoa au baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo nitakuwa nazitoa zinazohusiana na elimu mbalimbali, utakuwa unazipata kwa wakati zaidi na mapema zaidi. Basi bila kupoteza muda, bila kupoteza time, tuendelee. Ni jinsi gani unaweza ukalipwa kupitia mtandao wa Instagram? Kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya Facebook na Instagram imeanza kulipa watumiaji wake wa mtandao wa Instagram nchini Tanzania. Kabla ya hapo, mtandao wa Instagram watumiaji wake walikuwa hawalipwi chochote, lakini nchi zingine walikuwa wanalipwa. Tanzania pekee ndo walikuwa hawalipwi na baadhi ya nchi za Afrika. Basi ili kupata elimu hii, hebu tuende sambamba. Kuna baadhi ya vigezo kampuni ya Meta ilivyovitoa ili uanze kulipwa katika mtandao huu wa Instagram. Ila nakukumbusha, kama hujaangalia jinsi ya kulipwa katika mtandao wa Facebook, angalia baadhi ya video nilizoweka. Utakutana na video hiyo, nimeeleza jinsi gani unaweza ukalipwa katika mtandao wa Facebook. Basi twende sambamba. Fanya hivi, ingia kwenye application yako ya Instagram. Kwenye akaunti yako hiyo hapo, angalia upande wa kulia mwa akaunti yako, utakutana neno limeandikwa profile. Hebu click neno hilo au gusa neno hilo. Ukishagusa neno hilo utakutana na menu. Menu yenyewe, angalia upande wa juu kabisa mwa simu yako, utakutana na vimistari vitatu vilivyolala. Bonyeza vimistari hivyo au click vimistari hivyo au touch vimistari hivyo au gusa vimistari hivyo. Ukishagusa vimistari hivyo utakutana na menu nyingine ambayo itakuja na maneno kibao. Basi utatafuta neno liloandikwa monetize. Sasa utaseti account yako hapo ya Instagram, no, ya Instagram sio ya Facebook. Utaseti account yako ianze kulipa, utajaza details, yani utajaza taarifa zako za kulipwa. Kumbuka inatakiwe uwa una followers kuanzia 5,000. Hata ukiwa na followers 5,000 tu, yani watu wanaofuatilia account yako ya Instagram ikiwa na watu 5,000 tu, utakutana na neno hilo la kumonetize account yako ya Instagram. Basi leo nilikuwa nakupa tu details, nilikuwa nakupa hizi hints, nilikuwa nakupa hizi taarifa. Instagram imeanza kulipa watumiaji wake wa mtandao huo wa Instagram. Basi ili usio unapitwa na taarifa ambazo nitakuwa natoa na elimu mbalimbali, subscribe channel hii. Kama hujui hilo neno la subscribe liko wapi, angalia upande wa kulia mwa simu yako, utakutana na neno limeandikwa subscribe. Hebu gusa neno hilo. Ukifanya hivyo utakuwa unapata taarifa kwa wakati zaidi na mapema zaidi. Kama umeipenda video hii, vile vile unaweza uka share, yani utakutana neno lililoandikwa share, yani sambazia na marafiki zako ili waweze kupata elimu hii. Vile vile usisahau kulike video hii, yani vile vile pia usisahau kucomment video hii au toa maoni yako hapo chini. Basi sina muda wa kupoteza sasa hivi. Nakutakia siku njema.